Kabisa. Watu wa Kenya walikwambia wewe ni mrembo. I love it. Tunasema aliye na mwana ana ushuhuda.
Haya kweli.
Kabisa. Karibu sana kwenye TV47 Sifa Sunday. Good to have you.
Thank you.
Now, tuambie kwa majina kamili unaitwa nani na umetoka wapi?
Naitwa Phaustine Okwiti. Nimeokoka na natokea Busia, mzaliwa Busia County na nimeolewa kule.
Lakini originally wewe ni wa
Originally. Yeah. Mi ni Mluya Busia.
Okay. Lakini ukapata mtu kule Busia.
Kule Busia. Ya. Mi ni Mluya, nimeolewa na Mteso.
Oh, wow, beautiful. Umezaliwa Busia ukalelewa Busia.
Nimezaliwa Busia County, Butula Sub County. Nikaolewa Busia Teso South.
All right.
Ehe.
Mzee anaitwa nani?
Anaitwa Peter Okwiti.
Oh, nice.
Ni mama, mimi ni mama wa watoto wengi.
Wengi. Unakaa msichana mdogo sana.
Mimi ni mama wa watoto wengi. Kitambo nilikuwa naitwa tasa, watu walikuwa wananikejeli kwamba sina mtoto. Ila Mungu alinikumbuka.
Phaustine, ni wacha nikurudishe nyuma kidogo. Wakati uliolewa mwaka upi?
Nimeolewa 2007 nikiwa na 16 years.
207, 16 years. Phaustine, ukajua mambo ya ndoa at 16.
Nilitoroka tu nikaenda nikaolewa. Changamoto fulani zilinipata, maisha ya kawaida.
Wacha tuanze pale. Umelelewa kwa familia ya Kikristo. Nini kilichokufanya ukapotea?
Yeah, mimi nikiwa binti mdogo wa miaka 5, wazazi walipeana talaka. So tulihama kule kwetu nyumbani, tukaenda kuishi ujombani. Na kulikuwa na changamoto nyingi za hapa na pale, na maisha yakawa si yale nilitarajia katika udogo wangu. Na hali ikawa si hali. Nikapata mtoto katika umri mdogo sana. Nikapata mtoto nikiwa na miaka 15. Nilipopata mtoto hali ikawa mbaya zaidi, nikaamua kutoroka kwa sababu aliyenioa aliniambia kwamba atanipeleka shule, kwa sababu mimi nilitaka kuwa mtangazaji kama wewe.
Ah! Ehe.
Bahati mbaya haikufua dafu, ila nashukuru Mungu alinipa neema, na haikuwa rahisi kwangu kukubaliana na hali, kwa sababu nilipopata huyo mtoto sikuweza kupata yule wa pili nikipata ndoa. So nilimaliza miaka 6 bila mtoto mwingine. Unaelewa? Nilikuwa naambiwa tasa, sina mtoto, changamoto unaambiwa unajaza choo. Unaelewa hayo? Maumivu makali, niliishi kulia. Mimi niliishi kulia bila furaha. Niliishi kwenye ndoa ambayo haina furaha. Na miaka 6.
Kwa hiyo miaka 5, watu wakikuwa miaka 6, uliolewa na hata si ndoa, ni mtoto ulipopata ukiwa na umri wa miaka 15.
Pata 15
Ukapata mtoto wa kwanza.
wa kwanza. Alikuwa binti. Yeah.
Aha. Alafu ukaingia kwenye ndoa kwa sababu of course umepata mtoto, uingie kwenye ndoa.
Sasa nikaamua tu.
Na ndoa ni anakwambia tuende shule, tutaenda shule.
Nitakupeleka shule.
Usijali.
Nitakupeleka shule.
Aha.
Na sasa nikiingia katika mahusiano, kwa sababu nilikuwa nataka mtu ananipenda. Nilikuwa natamani kupendwa, unaelewa? Sababu sijapata upendo wa baba, sijapata upendo wa mama nikiwa na miaka 5.
Sababu nyumbani hata kukuwa na upendo.
Nilikuwa na mdogo wangu wa kiume. So tuliishi maisha magumu sana. Tuliishi maisha ya changamoto fulani ambazo siwezi kueleza. Na nikienda kwenye ndoa nilifikiri kwamba yale mapenzi nilionyeshwa pengine yataendelea. Naye sasa kwenye ndoa kukawa na mambo mengine, mashauri kwamba usimpeleke shule, ataolewa, atachukuliwa na watu wengine, kitu kama hicho. Na lakini nia yangu na mawazo na malengo yangu ilitaka kusoma ili nitimize ndoto zangu. Ila nashukuru Mungu sikujiua, sababu nilijaribu kujiua, nilikunywa vitu vingi za kufisha nife.
Kwa hii miaka 5, 6.
Kwa hiyo miaka 6 ya changamoto. Naye kwa neema Mwenyezi Mungu 2012 mwezi wa, ilikuwa ni Disemba, Apostle James Okwiti ambaye pia ni ndugu ya mume wangu, akaja kwangu asubuhi akaniambia utapata mtoto wa kiume, Mungu atakupa mtoto. Kweli mwezi huo Mungu alinikumbuka, nikapata mtoto wa kiume.
Ah.
Nikawa mama sasa. Sasa kipindi cha kupata mtoto nikawa na furaha nikishukuru Mungu, oh Mungu umenikumbuka. Oh, kwa muda wa mwaka kama miezi kama 9, 11 mume wangu akafungwa jela. Akafungwa jela kule mpakani mwa Uganda na Kongo. Akamaliza miaka 5.
Anafungwa jela kwa sababu ya hatia.
Kulikuwa na mambo, tunaishi mpakani, mimi naishi no man's land.
Okay.
Yeah. So ni mambo tu ya mipaka.
Akapelekwa jela. Nilifikiri ni kitu cha miezi kwa sababu nilimtafuta, nilienda mpaka mochari. Nilimtafuta, walipomshika walipotea naye mwezi mzima.
Hawakukwambia.
Sikuambiwa.
Aha.
Na ingali nilikuwa ngali mdogo na miaka kama 22. Changamoto zilikuwa mingi sana. Nikakubaliana na hali, nikaenda mochari kumtafuta. Nilienda mochari zote za Busia, sikumpata. Nikimtafuta patikani. Nikaenda, mtu akaniambia niende nimtafute Uganda. Nikampata. Nilipompata akafungwa miaka 5 jela. So nikaanza safari nyingine tena kuishi kama mjane. Unaelewa? So hapo nilikuwa naishi kama mjane. Mimi ni mama ndio na furaha na watoto. Ila sasa thamani ya familia sasa sio.
Hauna.
Yaani nina maumivu makali.
Umeolewa na miaka 15, ukapata mtoto kwa mwaka wa kwanza, ukakaa miaka 5, hatuna mtoto mwingine. Mwaka wa sita, ni mwaka wa sita ukapata mtoto kijana. And then ulipopata mtoto kijana mwaka wa sita
Mwaka wa 6, sasa ilikuwa ni miaka 6 imeisha, sawa 7 tumeanza. Ndio nikapata mtoto.
tumeanza, ukapata mtoto.
Yeah.
Mume wako akafungwa the same year.
Yeah.
Akakaa miaka 5.
Nilipata mtoto mwezi wa 9 2013, kufika 2014 mume wangu akafungwa jela. Yeah. Haikuwa rahisi. Ushaipitia maumivu makali. Umepitia yale ya ndoa yamepita, kosa mtoto yamepita, kuitwa tasa yamepita. Nilikuwa naambiwa unajaza choo. Kuna kipindi napata nimenyang'anywa mpaka malazi, unaelewa? Sijui kama unanielewa kitu nazungumza. Yaani maumivu makali sitaki kuyakumbuka sana, ila inanipa ujasiri ya kumtafuta Mungu kwa bidii. Na hapo ndipo nilisema babu yangu alikuwa mwimbaji, baba yangu akawa mwimbaji. Nikasema kile kipaji Mungu alinipa nitakishikilia, sababu sina kingine cha kujivunia sasa, nimebaki na Mungu. Haikuwa rahisi. Haikuwa rahisi kufika hapa. Haikuwa rahisi. Naye nilivumilia, sikukata tamaa, kwa sababu kando na kuwa kulikuwa na changamoto kwenye ndoa, mume wangu alikuwa ananitunza. Watu wakinitusi ananitetea, anasimama upande wangu. Nikasema nitamsubiri kwa hiyo miaka 5. Unaelewa majaribu ambayo tunapitia, unaambiwa kila mwanaume unayemsalimia unapewa. Waka unasema mbingu zimenikubali leo. Sio rahisi, kuna gharama.
Miaka 5 akatoka.
Akatoka, alirudi 2019. Aliporudi, na kuna mambo ambayo sasa yalinishangaza. Aliporudi nikaanza kuamsha, alipata kama nimeanza kuamsha ndoto yangu ya uimbaji. Licha kwamba changamoto zilinifanya niache kidogo, sababu sasa nimefanya kazi za ndani, nimefanya kazi niko maid, nimefanya, nimeuza, nimefanya kila kitu. Kila kitu ili kulisha watoto wangu, waende shule, wapate elimu, waishi maisha bora, wasije kuishi kama mimi. Yaani wasije kuishi yale kupitia zile changamoto nilizozipitia, maumivu makali niliyopitia. Unatamani kukumbatiwa na baba, unatamani kukumbatiwa na mama. Ukiona mtoto ameshikiliwa na mama yake unahisi maumivu. So sikutaka watoto wangu waishi maisha hiyo. Ndio maana nikaamua nitatulia na nitavumilia. Aliporudi tukaanza maisha tena. Tulipoanza maisha Mungu akatubariki. Na hapo ndipo nikaenda 2013 nikarekodi kibao Mbingu Zimenikubali. Kwanza nilirekodi kibao kinasema historia yangu imebadilishwa, ina ukurasa mpya. Imekuwa ikifanya vizuri sana kwenye TikTok. Nikarekodi kibao kinaitwa Ipo Neema. Nikakuja nikarekodi kibao kinaitwa Nishike Mkono. Yeah. Kumaliza hapo ndio nikaimba Mbingu Zimenikubali. So kipindi niliimba Mbingu Zimenikubali ni kama tena kuna changamoto fulani zilianza. Yaani kama kuna mlima fulani nilianza kupanda pasipo kujua napanda mlima wa aina gani. Sababu kuna gari tulinunua tufanye kazi, kwa sababu sasa ametoka gerezani, hana chochote, tunaanza new life. Watoto wamekuwa, binti yangu sasa hivi yuko chuo kikuu pale Moi University. Na ndio afike pale sio rahisi. Sasa wakati nimerekodi kibao cha Mbingu Zimenikubali, kikapata kibali kwa Mungu, nashukuru sana. Hapo ndipo tena changamoto zilianza. Kufika 2014 mwezi wa 3 nikaibiwa hilo gari. Nilipoibiwa hilo gari, kufika mwezi wa 8 nikaibiwa pesa benki. Unanipata?
Phaustine.
Nikaibiwa 300,000 bank, Family Bank. Kutoka hapo kufika mwezi wa 11 mtoto akapata ajali. Unanipata? So nikamaliza miaka 2 sijarekodi nyimbo yoyote.
Mpaka niliambia Mungu, basi si unichukue, maana nimefika mwisho. Nimefika mwisho. Ninatamani kuzungumza. Watu wengi wananipigia simu, Phaustine, nahitaji advice. Sasa mpaka nauliza Mungu, yale maumivu ambayo ninayapata, ndio napigiwa simu nipeane advice. Nifanye nini? Sasa kwa sababu wewe huwezi sema, Mungu ameona unaweza, akaleta mtu mwingine. Sasa huwezi mwambia napitia haya. Unamtia moyo, unamwambia pambana, yupo, kuna matumaini. Kuna matumaini. Kuna gharama. Lakini machozi, kama ni machozi, mimi nimelia. Sasa mtoto alipopata ajali, hiyo ndio ilikuwa ngumu zaidi. Hiyo ilikuwa iliniumiza zaidi kwa sababu hakuumia nje, aliangukiwa na lori. Alipoangukiwa na lori aka crack lungs na matumbo ikaumia. So tulifikiri sasa hatuna chochote, tutaanzia wapi?
Mtoto kijana?
Ni mtoto wa kiume. Tukampeleka district referral, ikashindikana, tukakimbia Bungoma Life Care. ICU 10 days. Akakaa huko 24 days. Bill ikawa 1.2. Unajua unaambiwa 1.2 na hauna chochote. Hauna kitu, unasikia hauna chochote. Hujui utaanzia wapi. But Mungu ni mwaminifu sana. Mbingu zimenikubali.
Wacha nikurudishe nyuma kidogo, Phaustine. Wimbo wa kwanza ulipo urekodi ulikuwa wimbo unaendaje?
Nirekodi kibao kinaitwa Kiti cha Enzi. Kwa kiti chako cha enzi uhimidiwe Mwokozi, kiti chako cha enzi uhimidiwe Mwokozi. Ingawa hakikutoka vizuri, hakikufanywa vizuri, ila kiliubeba moyo wangu.
Tukaandika Kiti cha Enzi, alafu wimbo wa pili.
Kibao cha pili, albamu ya pili ikaitwa Neema. Ipo Neema.
Kuna wimbo apart from Mbingu Zimekubali ambayo ina trend sana pale TikTok.
Kazi ya Msalaba.
Tuimbe Kazi ya Msalaba.
Nimekombolewa kwa damu ya Yesu, damu ya mwana kondoo. Nimekombolewa kwa damu ya Yesu, hiyo damu ya Kalvari. Hivi nilivyo, kazi ya msalaba, hivi nilivyo, watoto ninalea kwa neema yako Yesu. Hivi tulivyo, hivi nilivyo.
Ni kazi ya msalaba.
Hakika ni kazi ya msalaba, pengine ningeshaaga dunia.
Ulipokuwa unaandika nyimbo hizi, Phaustine, ulikuwa unazungumzia maisha yako?
Ya, kila kibao nazungumzia maisha yangu. Kabla nirudi nyuma kidogo, mimi nilipoolewa sikukaribishwa kwenye familia. Sijui kama unanipata. Kwa sababu mimi na mume wangu tunaachana kama miaka 12. 12 years ni nyingi sana. Sasa waliona hawakukubali. Kwa hivyo niliishi miaka 15 bila kupendwa. Hata wakitaja watu hawawezi kutaja. Watu wamekuja kunitambua kitu kama miaka 2-3 imepita. Ndio wakajua kumbe huyu mtu hakuwa vile tulifikiri. Tofauti.
Welcome back to TV47, and more particularly, this is Sifa Sunday, a segment that you all get to love, my testimony. And today I have been sitting with Phaustine Okwiti, a singer-songwriter, but also has a testimony. As I said earlier, aliye na mwana ana ushuhuda. And of course, we just have, if you're just joining us, we've talked about her life. She got married at the age of 15. My goodness. And of course, got a baby the same very year and married for 6 years and got another baby. But of course, in that space of getting up one child and another child, circumstances were never as you would think a young girl would go through, a 21-year-old girl would go through. The husband got jailed for 5 years again. So 21 plus 5, 25. At the age of 25, you've been called all names. You've lost the beauty of marriage because your husband is not at home. But most importantly, she held on to the faith that God will still do a miracle. She has sung many songs, a couple of songs that you all get to know right there on TikTok. But all the songs that I love and I enjoy is Mbingu Zimenikubali, that the heavens have opened up for us. And we were at the place where she's telling me, mtoto akapata accident. Imagine, yani the child that wewe umengojea for a long time, alafu apate accident, alafu tupate bili ya hospitali ya 1.2 million. What happened, Phaustine? Tuko na bili ya 1.2, tutafanya nini?
Nilipeana title deed. Na kwanza kabisa nitashukuru wachungaji wa Busia, mapostos na waimbaji wenzangu walisimama, nikapata 600,000 nikalipa. Na kipindi mtoto yuko pale bili inapanda. So tukaona ni afadhali tupeane title deed ili tutoe mtoto. So tunaishi rehani. Tunaishi mahali ni kama squatter. Tukapeana, na hapo ndipo mtumishi wa Mungu Apostle, kuna mtumishi wa Mungu anaitwa Apostle William Maina Macharia wa Gesim Church, anapatikana hapo Tanaka. Akanipigia simu akaniambia ananitafuta. Nilipoenda akaniambia nitakupa platform. Tafuta marafiki, ulete watu nikusaidie tupate angalau nusu ulipe. Nikafanya hivyo kweli, nikapata 280 tena nikalipa kule. So sasa niko na bili kama ya 250 mpaka sasa.
Mpaka sasa. Wow.
Sasa akili yangu, kila kitu changu, maombi yangu, naomba tu niokoe hiyo title deed. Sababu sasa naishi ni kama ilikuwa 2025. Sasa unaona mtu aliumia 2024, 2025 ndio tulimtoa. So nimekuwa nikilipa pole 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 pole, ingawa sio rahisi. Dada, sio rahisi. So ndio nifike hapo nikamaliza 2 years. Sijatoa kibao chochote tangia niliporekodi Mbingu 2023 mwezi wa 5. Nikakaa 2 years. Mungu akatumia mtu. Na unajua wakati huyu anapata ajali, huyu mkubwa msichana alikuwa anafanya form 4 na akafanya vizuri sana. Sasa amepita mtihani, anataka kwenda shule na huku nina bill na hatuna kazi.
Na hospitali.
Ya, hatuna kazi, unaelewa? Mimi nilienda kwa magoti, nikaita Mungu. Mtu mmoja tu katika mji wa Busia, mji wa Nairobi, akanipigia simu akaniambia anataka kunisupport kidogo. Akanitumia 100,000. Hapo ndo nilisema, unajua kama wa Kristo unakimbia kwanza unatoa tithe.
Tithe. Fungu la kumi.
Ile inabaki nikagawanyisha. Nikasema sitakosa kutoa wimbo. Sitanyamaza. Sitanyamaza kwa sababu ya changamoto. Nikapeleka mtoto, kuna mwalimu hapo anaitwa Mwatiti akatusaidia, tukatoa 50 tukapeleka mtoto shule. Ile kidogo ilibaki nikaenda studio, nikarecord album kwa jina Kazi ya Msalaba, hiyo ambayo ina trend pale TikTok. Na nashukuru Mungu kwa hicho kibali, sababu kukaa miaka miwili, nakumbuka kuna watu walikuwa wananitukana mtandaoni. So unajua huwezi waeleza kwamba unapitia nini, huwezi sema. Kuna nilikuwa nikipost na post pale kibao Mbingu Zimenikubali na encourage watu ipo neema. Nasema acha kutusinya na nyimbo moja. Watu walikuwa wananitusi mpaka nauliza Mungu kwa nini? Na nashukuru Mungu, mmoja aliamua asinitusi, yeye aliamua ajitolee tu. Ndio nikaenda nikatoa album ya nyimbo 5 ikiongozwa na Kazi ya Msalaba. Na kuna nyingine inaitwa Napenda, video yake karibu inatokea. Kuna nyingine inaitwa Kitu Gani Kitanitenga Naye, pia naona inafanya vizuri pale TikTok, ingawa bado ni audio, Niliamua tu kuiweka YouTube. Nina imani na Mungu. Na nina imani kwamba mtu akiweka matumaini kwa Mungu, haijalishi unavuka daraja linavuja, haijalishi unapanda unakwea mlima, haijalishi unapitia maisha magani, ukiweka tumaini kwa Mungu hakuna kitu hakiwezekani kwake.
Phaustine, umepitia changamoto nyingi sana. Uliposema umenunua gari ikaibiwa, pesa zikapotea, mtoto akapata accident, familia ilikuwa imekukataa.
Hiyo inatesa.
Kwa akili yako Phaustine, ama kwa kuangalia kwako, nini kilikuwa kinakupea matumaini?
Kile kilikuwa kinanipa matumaini. Nilipenda sana Mungu na niliwapenda sana watoto wangu. Na niliapa kwa Mungu, ile family pattern ya divorce, ile family pattern ya watoto kuishi bila wazazi, na yale maisha ya kuishi kufanya maamuzi mabaya. Mimi nilisema sitaki kufanya maamuzi mabaya kwa sababu kuna kipindi nilipewa sumu lakini sikujua nani alinipea sumu. Yaani ni kama kuna spirit ya rejection nilikuwa nimevalishwa. Spirit of rejection, spirit of delay. Yaani yale maroho yalinitesa, na kile kilinipa matumaini ni vile nilikuwa napenda kukaa chini ya watumishi wa Mungu na kusikiza wa mashauri. Napenda mtu ambaye ananishauri, ananielekeza. Nilikuwa nakaa chini ya watumishi wa Mungu. Kulikuwa na Apostle James Okitwi ananishauri, kulikuwa na mtumishi wa Mungu anaitwa Monica Oduor, kulikuwa na huyu Bishop Phoebe aliimba Yesu wa majeshi alishinda vita, na kulikuwa na alafu kukaja na mtumishi wa Mungu Apostle William Maina Macharia. So walinipa matumaini, nikajijua. Unaelewa? Ukishajielewa unajisimamia sasa. Na nikaapa kwamba sitawaacha watoto wangu waishi kama yatima. Nitasimama kama mama. Kile kilishinda mama yangu kufanya, nitafanya.
Fine.
Kile kilimshinda baba yangu, mimi nitakifanya. Kwa sababu kama ni mwerevu, mimi nilikuwa mwerevu sana shuleni. Na nilijua kabisa mimi nitasoma. Hiyo nilikuwa malengo yangu. Nilijua kabisa kusoma nitasoma. Na nina imani nitaenda shule. Kuna siku nitaenda shule. Kuna siku tu nitaenda shule. Nikimaliza kuvuka hii daraja ya madeni nini nini, nitaenda shule. Nashukuru Mungu kwa yule ambaye alisimama na mimi. Amefanya leo niko hapa pengine. Nashukuru sana kwa wote ambao wamekuwa wakisimama na mimi. Yaani kuna watu walisimama na mimi. Kuna one of my cousin anaitwa David Wangalwa kutoka kule Eldoret. Unajua alikuwa anaendesha gari lake kutoka Eldoret mpaka Busia na kuja kwangu. Ananinunulia chakula. Nikawa na one of my friend anaitwa Christine Mlanga, ni mwimbaji pia. Anapika chakula kwake ananiletea. Kwa sababu kuna kipindi ilikuwa inafika 6, sijui watoto wanakula nini. Lakini nawaambia msikate tamaa, kuna matumaini.
Yeah.
Unaelewa? So ninaogopa kuona baba yao anashindwa ataambia nini watoto. Inabidi nizibe hiyo pengo kama mama. Unaelewa? Inazidi nisimame, na hata ningepata pesa nisingetoa kwa watoto, ningempa baba. Ili watoto wamheshimu baba yao.
Wow. Yeah.
Unaelewa? Watoto wasiishi ile maisha kwamba mama yetu anaweza. Hapana. Mimi hata nikipata pesa sasa hivi nampa mume wangu. Yeye anashughulika, so hata akinunua chakula kwa familia yake wanajua tu yeye amenunua. Na imenisaidia sana kukuza watoto katika njia ya kutii na kuheshimu familia. Ingawa watoto wangu waliishi na binti yangu aliishi na uchungu kwa sababu anaona wale wangemthamini kama mtoto wa nyumbani hawamjui, hawajui mama yake, hawathamini nyumba yao. So kilikuwa kinamkula ndani kwa ndani. Nikampeleka counseling. Nilimpeleka, nakumbuka nilimpeleka kwa mwanasaikolojia akamfanyia counseling kwa sababu alikuwa sasa ameathirika kimawazo.
Yeah. Yeah. Wow. Ha! Unajua najaribu kutrace kuanzia miaka 15. Kwa sasa ni kama around, uko na miaka mingapi?
Sasa hivi mwaka wangu wa 36.
So for another 17 years, ni kama miaka 17 umepitia changamoto year in, year out.
Miaka 19 niseme tu, 19.
19.
Yeah.
Yaani mwaka huu tunaanza hivi, mwaka huu mwingine tunaingia hivi.
Mwaka huu tunaanza hivi, mwaka huu mwingine tunaanza hivi. Lakini kuna jambo ambalo umesema ya kwamba ulipo discover uimbaji wako na ukaanza kuimba, unajiencourage kwa nyimbo, unajiencourage kwa Mungu.
Yeah.
Kwa sasa kuna mtu ambaye anakutizama na anashindwa ulitoboa aje, hata kama ni kwa neema za Mungu. Unajua wakati mwingine tunasema kuna mahali Yesu ilifika akaambia baba yake kwa Kiingereza, remove this cup of suffering away, kwa sababu kilikuwa kichungu sana.
Yeah. Akiwa Getsemani.
Kuna mtu ambaye anapitia machungu mengi sana. Kuna mtu ambaye anakutizama anashangaa, ai, huu ni ule Phaustine ambaye anatu encourage pale kwenye TikTok. Yaani akiamka anatuambia mbingu zimekubali.
Zimethibitisha.
Nataka ukazungumzia mtu ambaye anakutizama.
Kitu cha kwanza katika maisha, ili uweze kwenda mahali, ni maamuzi. Unajua dada yangu, maamuzi yako ya leo huenda ni matokeo makubwa mazuri kwa watoto, kwa maisha yako, kwa kesho yako. Ama maamuzi yako unayofanya mabaya leo ni matokeo makubwa mabaya kwa maisha yako, kwa watoto wako na kizazi. So mimi kile naweza sema ni kwamba cha kwanza, kaa chini, jiweke kwa mkutano wewe mwenyewe. Alafu ujithamini. Kuna kitu mtu feel na ndani. Kando kando na hizi changamoto nazipitia, mimi ni nani? Unasikia? Unajiuliza mimi ni nani? Kwa sababu maandiko yanasema mtafuteni Bwana nanyi mtaishi. Kwa hivyo katika maamuzi na kumtafuta Mungu kuna kuishi, kuna kuinuka tena, kuna kufanikiwa, kuna kuwa jasiri. Sababu yeye anatujaza nguvu, ni mwaminifu. Fanya maamuzi yanayofaa. Wasikilize wanaofaa. Sio kila mtu utamsikiliza. Fanya maamuzi wewe mwenyewe, unataka kuwa nani? Sababu mimi nilijikalisha kwa mkutano. Na nakumbuka kuna watu nilikuwa nawaambia, mimi nitakuwa mwimbaji mkubwa sana. Na akiangalia jinsi ninavyoishi, kwa sababu mimi ni mwanamke, nakumbuka kipindi nilikuwa napitia, mume wangu alipata mtoto nje ya ndoa. So watu walikuwa wanaona huyo mtoto amezaliwa, maybe huyo mwanamke ataolewa hapo, maybe kuna changamoto fulani. Sasa walikuwa wanaangalia, nawaambia mimi nitafunga harusi. Nikamwambia mimi nitakuwa mtu mkubwa sana. Walikuwa wanashangaa. Kuna maamuzi nilikuwa nimefanya, nilisema hata kama ni miaka mingapi, sitakuwa yule watu wanamjua. Nataka kuwa mtu wa tofauti. Na nikamwambia Mungu, kwa sababu katika hali hiyo baba yangu aliaga dunia katika umri wa miaka 20. Alikufa 2010. Alikuwa na kitu 40 something. So nikajiambia, wewe ni baba mayatima. Sijawahi kupata upendo wa baba. Ninajua wewe ndiye baba. Wasio na baba wanakimbia kwako. Na sitaenda mbele za Mungu na malalamiko. Sijawahi kumlalamikia Mungu. Kwa nini mimi? Namwambianga Mungu, wewe unajua. Unajua kwa nini napitia haya. Na unishike mkono. Usiruhusu nife kifo cha mapema. Usiruhusu niishi maisha ambayo sio yangu. Usiruhusu watu wasio wa dunia wanidharau. Kwa sababu kuna kipindi nilikuwa natema mate. Mimi nilikuwa naweza salimia mtu hivi, badala ya kuleta mkono anatema mate. Lakini sikukata tamaa. Mimi sikukata tamaa. Na hakuna mtu aliwahi nitendea mabaya nikamrudishia. Siku zote niliishi kunyamaza, sijibishani na watu. Unajua mtu mwenye malengo ana focus kwa yale malengo. Mtu mwenye nia nzuri anatazamia kilicho mbele. Unaona wakati unatembea umeona kitu kizuri mbele, lazima kuna daraja, kuna jangwa. Utapita kwenye jangwa, utapita kwenye mambo, lakini jifanyie maamuzi. Kuna kitu nataka na nataka nikifikie. Utafanyaje? Hauwezi kupata kwa urahisi. Sababu hakuna ushindi ambao unapata. Nakumbuka nikiwa shule, nilikuwa napenda kuwa namba 2, 3, unaelewa? Lakini ndio kuwa namba 3 kwa sababu watoto tulikuwa 100 and, si unaelewa? Utarevise usiku. Kuna kipindi nilikuwa nachukua maji naeka kwa besheni. Nachukua miguu naeka kwa besheni. Yaani unasoma ili unalala kidogo, unastuka, unaendelea. Ndio uwe mtu usome ama uwe uitwe mbele, lazima kuna gharama umelipa. So kuna wakati fanya maamuzi wewe mwenyewe, usifanyiwe maamuzi. Najua ndio ukue hapa dada, kuna maamuzi ulifanya. Kuna wadogo zako, kuna wa umri zako waliacha shule, maybe wakaharibu masomo yao, wakaacha school fees shuleni. Unaelewa? Wewe ulijikakamua, kuna maamuzi fulani mtu anafanya. So hata kwenye ndoa mtu anapitia, sio kila ndoa uache. Kuna vitu vingine vumilia. Na ukiona mambo hayaendi vizuri, usijue. Usijue kwa sababu ya mtu. Fanya maamuzi. Nenda kwa wazazi, nenda kwa wachungaji, nenda kwa watu ambao wanakushauri. Kaa pale, Wasikilize, jifanyie maamuzi. Unaona? Jifanyie maamuzi. Mtu asijue kwa sababu anachokipitia, ama usijue kwa sababu ulitaka kitu fulani hujakipata. Ulimpenda mtu na kuna kitu moja nataka niambie watu. Mimi moyo wangu, hata watoto wangu, mume wangu wanajua, God first. Mungu kwanza. Kwa sababu Mungu amenivusha na mambo yale ambayo nimepitia nyuma ya tent ndio nifike hapa, yamekuwa magumu zaidi, ambayo mengine siwezi kuyasema. Katika ulimwengu wa roho, ulimwengu wa kawaida. Hebu imagine umepewa sumu, hujui nani amekupea sumu. Unaishi hayo, unaishi maisha ambayo sio yako. Unakataliwa na watu ambao hawajakulea, unaelewa? So umeishi maisha ambaye hata wewe mwenyewe kuna kipindi huwa nakaa chini nauliza Mungu, ulijua? Lakini sijawahi kumlalamikia Mungu kwa sababu nilikumbuka habari za Ana. Ni kama Ana kabla apate mtoto kuna vile alikuwa anaenda mbele za Mungu. Anaambia Mungu, nipe mtoto Penina aone. Unaelewa? Pengine alikuwa anaambia Mungu, Penina amenifikisha mwisho. Penina wako kazini, Penina wako katika ndoa, Penina wako kila pahali. Sasa ni kama mimi kwa utafiti wangu kulingana na vile wanasoma Biblia inasema huenda alikuwa anaenda mbele za Mungu na maombi ya kulalamika. Lakini siku moja akafanya maamuzi, akafanya maamuzi. Nazungumzia maamuzi. Unaona dada, mtu akifanya maamuzi yaliyo sahihi, maamuzi licha kwamba ni magumu, hata mtoto wa kiume akifanya maamuzi hawezi kujinajisi na vitu vidogo vidogo, sababu kuna maamuzi amefanya. Alipoenda mbele za Mungu akasema, Baba, ukinipa mtoto ndipo nami nitakupa wewe. Hayo maombi yaliguza mbingu. Mimi nilikuwa namwambia Mungu, niinue tu nikutumikie. Nataka nikupendeze na nitasaidia hawa ambao wananitesa. Nibariki nikutumikie. Nibadilishie maisha nikutumikie. Nilikuwa namwambia Mungu mambo matatu. Nilikuwa naomba kwa bidii, kuomba, kupanda milima, kujinyima chakula. Mimi sina group vile unaniona hivi. Sina group naweza kaa kwa vikundi ati tunazungumza. Sina huo muda kwa sababu nina assignment nyingi. Nisingefanya maamuzi ya basi kukaa mbali na watu, kumtafuta Mungu, nisingekuwa hapa. Kuna maamuzi nilifanya.
Wow. Wow. Amen. Amen. Naomba Mungu akakunyoshea mkono wake wa huruma na akakupenda zaidi
Oh my God. Thank you.
na akakufungulia milango ambayo labda hujayaona, lakini Mungu ataweza katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Tunatarajia nini kutoka kwa Phaustine katika sekta ya muziki?
Mimi napenda watu wa lengo langu katika sekta ya muziki ni kuzungumza na mioyo. Yani deliverance. Yani ninapoimba wimbo mtu asikie aliye, apone moyo, abadilike. Sina neema ya kuimba nyimbo za msisimuko.
Yeah.
Sijapewa hiyo neema kabisa.
Yeah.
Ila napenda sana waimbaji wanavyoimba, kila mtu ana neema yake.
Yeah.
Lakini mtu atarajie tu kwamba mimi neema yangu natarajia kwamba natamani kufikia mataifa wengi. Natamani kuzungumza na kina mama. Natamani kuzungumza na watoto wa kike, watoto wa kiume, watu ambao wamekataliwa, mayatima, nizungumze. Natamani kufikia ulimwengu mzima nikiwaambia kwamba Yesu anaokoa, Yesu anaponya, Yesu anabadilisha. Wasikate tamaa, wasijiue, wasichoke, kuna matumaini.
Amen.
Yaani natarajia, natamani ningeweza kufikia kila mmoja. Unajua huwezi imba na ubariki kila mmoja.
Kabisa.
Hiyo haijawahi tokea.
Kabisa.
Na huwezi tarajia tu shangwe kwa kila mmoja. Lakini wale ambao nitaweza kuwafikia, ombi langu kwa Mungu ni wapate ukombozi, wapone mioyo, wenye kilio wapone.
Amen. Amen. Amen.
Kuna mtu mmoja aliniambia nilipokuwa naimba mahali, alikombolewa akapata kazi na akazaa mtoto akaniitia. Unaona, yaani ushuhuda mwingine unakutia nguvu. But nimefanya album ya Kazi ya Msalaba na so far nimezindua nyimbo moja, nyingine iko jikoni, nasema napenda navyofanya kazi, Roho wa Mungu.
Alright. Mungu akupe kibali ukaweza kuimba. Tutaimba kidogo wimbo huo tukimaliza.
Yeah?
But asante sana kwa kuja kwenye TV47. Asante kwa fursa hii ya kuzungumza na wewe.
Mungu akubariki na akuzidishie.
Amen.
Phaustine, kwenye mitandao ya kijamii jina lako ni Phaustine Okwiti.
Okitwi.
Okitwi. Nilisema Okwiti.
Okitwi.
Okitwi.
Jina la Kiteso.
Okay. Kwenye Facebook na kwenye TikTok.
Inapatikana Facebook Phaustine Okitwi, TikTok @Phaustine Okitwi, YouTube Phaustine Okitwi, Instagram Phaustine Okitwi.
Okay.
Yeah.
Okay. Ukaweza kujumuika na watu pale, si ndio? All right, that has been Phaustine. 19 years of pain, of rejection, 19 years of crying, 19 years of just asking, where are you, Lord? But today she's sitting with me because she has a testimony that in all these things, the Lord has one thing in store for you, that you're his child and he has good plans for you, plans to prosper you and not to harm you. So if you're there, I know you have been encouraged by just saying, kama yeye alitoboa, kama yeye ameketi hapa na mimi, pia wewe utaketi na mimi katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Nataka tukaimba wimbo wa mwisho, ni wimbo upi?
Kibao kipya ni Kazi ya Msalaba.
Kazi ya Msalaba. All right, and after Phaustine gets to sing this song, we are taking a break, but when we come back, we are coming back for our church service at Nairobi Grace Chapel Marurui. Going to have a beautiful time for 2 hours, and at 11 o'clock, I'm coming back here with VDJ Hobbs, Big Ken, and of course, women who are making it in this particular space. Na kama nilisahau kusema, Happy International Women's Day to you, Phaustine.
Happy International Women's Day to you too.
Thank you, darling. Thank you.
Thank you so much.
Thank you. Haya, tuimbe Kazi ya Msalaba. Tuni Kazi ya Msalaba?
Yeah.
Let's sing it.
Nimekombolewa kwa damu ya Yesu, damu ya mwana-kondoo. Kombolewa kwa damu ya Yesu, hiyo damu ya mwana-kondoo. Nimekombolewa kwa damu ya Yesu, damu ya Kalivari. Nimekombolewa kwa damu ya Yesu, damu ya mwana-kondoo. Hivi nilivyo msalaba, hivi nilivyo, kazi ya msalaba, hivi nilivyo. Watoto ninalea kwa neema yako Yesu. Hivi tulivyo, hivyo ulivyo, hivi tunaishi, hivyo